Tuliwakaribisha kwa moyo mkunjufu walipowasili nchini. Ujio wa madaktari 100 wa Cuba ulitarajiwa kuwa wa kipindi cha miaka miwili.
Hata hivyo, takriban mwezi mmoja uliopita madaktari wawili walitekwa nyara Mandera na hadi sasa hawajakuwa huru.
Lakini huku juhudi za kuwarudisha nchini madaktari hao zikiendelea, madaktari hao kaunti nyingine tano zinazokisiwa kuwa na usalama duni wameondolewa.
Lakini kama anavyoarifu Saida Swaleh katika makala Afua ya Tiba, maeneo mengine yameendelea kufurahia huduma za tiba kutoka kwa madaktari hao.
Kituo cha afya cha Matuga, kaunti ya Kwale. Daktari anayesimamia kituo hiki anamweleza daktari wa familia Milagros Sotero kumhusu mzee Mwanzi ambaye ni mgonjwa, ila familia yake imeshindwa kutafuta matibabu kwa sababu ya gharama ya juu.
Habari.
Nzuri tu sijina.
Habari nyanya. Habari baba.
Nzuri tu sijina, karibuni.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Hii ni mara ya kwanza kwa Daktari Milagros kukutana na familia hii.
Mimi ni Daktari Milagros. Mila, unatoka Cuba. Cuba.
Mzee Mwanzi ana tatizo la kufunga mikojo, maradhi yanayomfanya mkewe Asha Athumani kuacha kazi zake zote ili kumhudumia mumewe nyumbani. Muhimu zaidi ni kumpeleka hospitalini kila anapozidiwa.
Mara ni turauke twende Msambweni. Tukifika daktari tumemkosa kwa sababu ni wale madaktari wa kuja asubuhi. Tukifika huko mara tumechelewa kwa sababu ya magari. Twarudi nyumbani.
Asha ana furaha sana kumwona daktari nyumbani kwake, hili likiwa jambo geni mno kwao.
Nimejua huyu daktari ni daktari mkubwa kule Msambweni, huwa hapatikani ovyo ovyo daktari. Huwa hapatikani. Nimefanya karibu mara tatu nikipeleka mzee yani ili akachekiwe katika ule mpira wake. Nikifika nimechelewa na gari.
He told me that they are on medication for her.
Kwa Daktari Milagros ni kazi aliyozoea tangu akiwa nchini Cuba. Taaluma yake ya kuwa daktari wa familia haimruhusu kufanya kazi ndani ya hospitali, bali ni kutangamana na wakazi vijijini ili kutoa matibabu na muhimu zaidi, kinga ya maradhi kwa familia.
Na daktari akija hapo nyumbani, amekuja hapo nyumbani kukutibu wewe ama kuangalia mgonjwa wako. Tena shukuru kwa Mwenyezi Mungu. Shukuru sana kwa Mwenyezi Mungu.
Tumeweza kuidentify wale wagonjwa ambao mostly ni chronically ill, hawawezi kujileta hospitali. Cuban doctor alipokuja tuliwa map wale wagonjwa wetu, tukawa identify, so tumekuwa tukiwatembelea sisi pamoja na huyo daktari.
Ratiba yake ikimwelekeza kwenye kijiji kinachopakana na kituo cha afya cha Mkongani. Wagonjwa hapa hutembea kwa muda mrefu kabla kufika hospitalini, lakini kabla kuanza safari lazima wachukue dawa kutoka kituo cha afya cha Mkongani. Ni takriban kilomita 3 kutoka kijiji hiki hadi kituo cha karibu cha afya cha Mkongani. Ingekuwa jambo gumu sana kwa daktari ambaye anatoka nchini Cuba, ambaye ni daktari wa familia, kutambua ni wagonjwa gani wanaohitaji huduma zake adimu katika vijiji, endapo kungekuwa hakuna uhusiano mwema baina wale madaktari wa nyanjani na kituo cha afya. Hii basi inahakikisha kuwa huduma za afya mashinani zimeimarika na kuboreka.
Yule aliyoko kule hospitali hajui kijijini kwaendelea nini, lazima apitie kwangu ndio ajue huku kijijini kwaendelea nini.
I'm never alone. So I always have help, always. It's Halima here with me, the health community worker.
How are you?
I'm okay.
How are the days?
How is Mama?
Na sasa ni zamu ya Mama Mwanaasha kuhudumiwa.
Ugonjwa huu kwanza ulikuwa matatizo sababu haukuwa haujulikani. Kwenda hospitali hapa unasoma ni mishipa, wapigwa madawa lakini hauponyi.
Kwanza kuna ile personalized attention ya kwamba Dr. Mila akija hapa yuko specifically because of this client.
I need to get the concern of the patient first, if the patient wants, okay? When I saw the patient, I need to see how is the family and the condition of the house, because I need to see the risk factors too.
Ndiyo njia ya kuwafikia wakazi wa kaunti ya Bomet. Watu hawa wanafahamika kwa kutoa huduma bora za afya kwa wakazi wa hapa. Gari la Beyond Zero liliwasilishwa hapa mwaka 2015. Mara nne kila wiki wao hupanga ratiba ya safari inayoanza kutoka hospitali ya rufaa ya Longisa. Wanapofika vijijini, wakazi huitwa ili kupokea matibabu.
First thing we do is send a schedule with the area MCA. And then when we are going, we use the Beyond Zero itself as a siren. So it will help us call those people who did not get the information from the MCA.
Ikifika tu kila mtu anapiga simu, gari imeingia. Kama mtu alikuwa anajua wewe ni mgonjwa anakupigia simu, unakimbia. Then wanasaidiana tu kuspray na simu.
Mbiu imemfikia Gogo, ana hamu ya tiba iliyomjia karibu, akitafuta kitabu chake cha kliniki na kisha kuelekea kumwona daktari.
The Cuban doctors, mostly when she arrived, she took us through how it is done in Cuba. They don't only believe in the medicine, they also believe in the herbs.
Kwa Cynthia Yegon, kila akiliona gari hili anafahamu fika kuwa mzigo wake umepunguzwa.
Like a place where we are now, Changina, it takes people around 200 shillings to go to Longisa and back. So we don't only major on mother child care, we also do deal with the people in the community who cannot access the nearest facility.
Dispensaries ziko mbali kiasi, na zamani njia ilikuwa mbaya na hatukuwa na nini gari. Sasa nikiwa mgonjwa siwezi pata assistant, itabidi niende na mguu alafu nipande gari nikienda.
People in the village never saw the doctor every month. When the patient have the treatment free, the patient do the treatment and the patient prevent the complication of all the disease.
Kwa wakazi walio na ufahamu wa madaktari kutoka nchini Cuba, hofu yao ni kuwa nani atakayewahudumia madaktari hawa watakapoondoka.
The community feel that I'm not a foreign doctor. Now I feel like a Kenyan.
Daktari Michael Rodriguez ndiye mpasuaji wa neva katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Jaramogi Oginga Odinga.
Imekuwa afueni kuu kwa wagonjwa kutoka kaunti ya Kisumu na hata kaunti jirani baada ya kuletwa kwa mpasuaji maalum kutoka nchini Cuba katika hospitali hii. Hii ikiwa ndio mara ya kwanza kwa mpasuaji wa aina hii kuja hapa, hivyo basi kuwa na uwezo wa kupunguza gharama ya matibabu kwa wagonjwa wanaokuja hapa.
And that has reduced the level of referrals. Actually, what now we are doing is to increase the scope of neurosurgery services by trying to get equipment so that we totally reduce our dependence on Moi Referral Hospital. The total cost of ill health as far as neurosurgery burden was concerned was so huge that has now reduced.
I saw in a day around 40, 48, 50 patients. In 1 week, I'm working Monday to Monday.
When I look at our statistics, it's been doing around 200 major surgeries now for the last 6 months.
Red.
Kando na hayo, Daktari Michael pia anatoa mafunzo kwa wanafunzi wanaokuja katika hospitali hii.
There are three resident general surgeons, and now they can do a surgery alone, principal emergency surgery. But the another surgery, for example, for tumor, spinal cord, they need my help. They cannot do alone. But I know I can sleep well because I know another people can help the Kenyan people.
Na sasa kibarua kitakachosalia ni kujaza pengo litakaloachwa na madaktari hao wa Cuba watakapokamilisha muda wao wa miaka 2 humu nchini.
Na chanjo immunization.
Hii ni baada ya ushirikiano mwema na madaktari wetu katika safari ya Afua ya Tiba. Saida Swaleh, makala maalum ya Afua ya Tiba, Runinga ya Citizen.